Tutaanza kutambulisha na Al Merrikh. Hawa Kiluvi hawa si saizi yetu, tulicheza nao tu friend match, ila tumewaonyesha kwamba sasa ni sita zinazokuja. Yaani uzuri wa Yanga sasa hivi unaomba mechi, unacheza mechi na unatangaza mwenyewe matokeo. Alitangaza mwenyewe Kiluvi. Kwa hiyo alisema nimefungwa sita.
Yeye mwenyewe ndo alisema.
Yaani alisema nashukuru kwa kufungwa sita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa timu yetu imeanza kuimarika sana, imetengenezwa na chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Tuna mabadiliko makubwa sana. Unajua kuna kipindi ambacho Yanga mnaenda kucheza mechi za kimataifa mnahofia, lakini kwa sasa hivi Yanga anaenda kucheza, unaona mashabiki tuna confidence 100%, tunaamini kosi yetu, tunaamini kocha wetu, tunaamini benchi la ufundi likiongozwa na manager Mtanzania kijana mdogo ambaye ana maono ya mbele. Timu yetu Uswahili hamna. Na hata ukimsikiliza msemaji wetu amekuwa comfortable sana, ndio maana umeona wenzetu wana mabasi mawili ambako hata hatuamini kama wanachama wake ndio wamechangia, maana wanaweza wakasema kama wameweza kugushi matokeo ya juzi, wanaweza wakasema tumejaza mabasi, kumbe wenyewe ndio wamewalipia wanachama. Mpaka sasa hivi taarifa zilizopo Yanga ana mabasi 30 na mpaka ifikie tarehe 14 nafikiri ataongezeka, na mimi nikiwa mmoja wapo wa kupanda basi la msemaji la CAF.
Au hapo hapo. Bwana Ally Kamwe alisema hivi. Basi langu mimi ni sawa, ni basi yetu si basi ambalo lina raha. Ila ukiingia kwenye basi la semaji hakikisha una kifua. Utakayoyaona mle, ukisha kwenye basi yaache mle mle. Kifua unacho cha kupanda basi la Ally Kamwe?
Ndugu yangu, mimi friji langu haligandishi. Yaani
Sasa wewe basi la Ally Kamwe huja qualify sasa kama ni
kuna muda yale mazuri kuyaficha ni lazima uwaonyeshe wa nje kwamba bwana basi la semaji kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna mambo mazuri ambayo kabla hujafika uwanjani basi usha enjoy kwamba ushajua wale jamaa wanakula sita, tushafahamu kwamba hata wenyewe sasa hivi wana mchecheto kwamba da, kwa nini mechi tumeipeleka Rwanda, maana sasa sisi ni wenyeji, lakini mpaka sasa hivi hawatangazi viingilio wakihofia hawa jamaa sasa mbona kama ndo wako Dar es Salaam, kumbe ndo tuko ugenini. Kwa hivi vitu tunaenda tunazoea, baadaye klabu ya Yanga itaanza kuwa klabu kubwa zaidi ya hapa ambako iliko, na hii ni mchango wetu sisi pia wanachama ambako tumehamasishwa kweli, tunalipa kadi za wanachama, tunaingia uwanjani, tunanunua jezi. Hii yote ni kwa support hata wale ambao wamewekeza nguvu zao kuonyesha kwamba klabu yetu inatoka sekta namba moja kwenda namba ambayo inafuatia zaidi. Na badala, unajua ukianza mwanzo timu inatakiwa improve kusonga mbele, lakini naona watani zetu wanarudi nyuma 100%. Na last born ndo kabisa hii michuano kwa kweli atabaki kuwa mtazamaji, na ndio maana Chamazi imekuwa ya Yanga. Chamazi sasa hivi hakuna timu ambayo inapenda kwenda kucheza na Young Africans Chamazi, kwamba ukienda pale ule ni mtego, ukifika pale ule mtego utapigwa 5, utapigwa 6, utaondoka. Sasa last born sasa hivi ni vizuri mimi nilikuwa na washauri Zaka ule Chamazi ile wangeitafutia jina zuri sana linaloendana na Young Africans kama Jangwani nini, watupe ule uwanja kwa muda mpaka pale watakapo improve ili waweze kufanya vizuri. Timu nyingi sana za Tanzania sasa hivi zinaiofia sana Yanga. Sio siri, zinaiofia sana Yanga. Hata Simba wenyewe hawatamani kabisa kukutana na Young Africans. Yani michuano yao hii wanaita Super Cup. Wameshukuru sana ratiba kusogezwa mbele, maana kila wakichungulia sasa siku tungeanza sisi kama jamaa wamepiga 5 sasa hivi 6 mpaka tunafika sisi 10. Kwa hiyo itakuwa dhahama kwao sana. Kwa hiyo ni mambo machache ambayo klabu inatuonyesha na inatupa nguvu sisi mashabiki, na ndio maana unaona hatuoni shida kutoa 150,000 kwenda kusafiri na klabu kwenda kuisupport. Hatuoni tatizo kulipia kadi zetu za wanachama. Hii ni kwa ajili ya kumsupport pia Engineer Hersi ambaye halali anaiacha familia yake, 75% ya maisha yake kajitolea kuwa Young Africans. Ukimwangalia Ghalib Saidi ni tajiri asiyekuwa na social media, ni tajiri asiyesema nimewekeza lakini napata hasara, ni tajiri ambaye akitoa pesa hujui kama katoa pesa ama hajatoa pesa, haujui kama hajatoa pesa. Sio wale matajiri ambao wakilala asubuhi wana tweet kwamba da, nimewekeza pesa nyingi, au msione kimya, nimetoa bilioni 3 kusajili timu. Ni tajiri ambaye amekuja kuonyesha kwamba anaweza kuitoa Yanga sehemu moja kuipeleka Yanga sehemu nyingine. Hata sisi matamanio yetu mashabiki, Yanga akapambana na Mamelodi, sio tena kukaa unaifikiria Simba, unaifikiria Azam. Hawa ni level zao wakina Love Shooting, level za timu waliozushia juzi ambao wamecheza nayo. Lakini sasa tunakoelekea Yanga itaanza kufikirika zaidi kwamba da, sasa Tanzania kuna klabu ambayo Inafanya vizuri zaidi kwenye hii michuano. Of course tunalia na rekodi mbaya ambayo haitubebi kwamba kila michuano ya klabu bingwa Afrika huwa hatufiki makundi, lakini sasa nataka niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga, chini ya Engineer Hersi Said tutavuka hata hatua ya makundi, tutaenda hata fainali, kwa sababu timu yetu ina kila mchezaji mzuri ambaye sidhani kama timu zetu za hapa Tanzania au hata hizo nchi ambazo zimeendelea hazitamani kuwa na Aziz Ki, hazitamani kuwa na Pacome, hazitamani kuwa na Max Waziri, hazitamani kuwa na waziri wa maji Lomalisa, kwa hiyo hazitamani kuwa na Djigui Diarra. Umeona juzi kaiongoza timu yake kufuzu mataifa, clean sheet zinaendelea kwake. Kwa hiyo ni kila tunapoamka asubuhi timu yetu ina improve. Tuna benchi bora la ufundi, tuna watu ambao wako smart. Hata sisi mashabiki sasa tuko smart kwa klabu yetu.
Sawa Kelvin. Sasa msimu uliomalizika kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa mlitolewa na Al Hilal ambao nao ni ya Sudan. Wanashabihiana kutoka Al Hilal na kuja Al Merrikh, yani wanaendana zile kasa. Sasa useme Simba na Yanga hivi. Msimu huu mnakutana na Al Merrikh, mpinzani tofauti, lakini ladha bila shaka ni ile ile. Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani kulinganisha na rekodi za msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mliondoshwa na Al Hilal ya kule kule Sudan?
Kwanza rekodi, narudia kusema rekodi haitubebi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Lakini unapokosea mara moja sidhani kama utarudia lile kosa. Mwaka jana tulifanya mistake hapa nyumbani, kuruhusu goli la nyumbani. Mwaka huu tunaanzia ugenini. Na nafikiri hata wewe ni shahidi, Yanga anapocheza ugenini, hakuna klabu ambayo inapenda kucheza na Young Africans ugenini. Hata tulivyoenda Sudani, baada ya ile game unaona uliona mwenyewe tulipigiwa makofi sana. Finali tulivyoenda ugenini, baada ya ile mechi Waarabu walisimama wakatupigia makofi. Na this time mwaka huu tunaanza ugenini, tunaanzia ugenini tukicheza na Al Merrikh. Kwa hiyo ni kitu ambacho klabu nyingi sasa zimeanza kuhofia kwamba ile mistake ambayo tulifanya mwaka jana watu wasitegemee kuona mistake mwaka huu. Klabu yetu imeendelea kuimarika chini ya benchi jipya la Gamondi, kocha wa viungo. Kwa hiyo kila siku tuna improve. Mechi itakuwa ni ngumu, unajua mechi yoyote ambayo umeshasema ni klabu bingwa, ina maana vile ni vilabu ambavyo vimekuwa mabingwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo hatuendi na matokeo 100%, ingawa timu yetu tunaiamini, tunaenda kupambana, lakini ninaamini sisi ambao tutaenda Rwanda tutarudi na shamla shamla zaidi kuliko hata mechi ya Dar es Salaam, kwa sababu
Zile shamra shamra zitaanzia huko Rwanda mpaka hapa.
tunataka tuonyeshe dunia au tuonyeshe Afrika kwamba hii sasa ni Yanga. Hii ni Yanga ambayo tuliiota zaidi ya miaka 86. Tumepata kiongozi ambaye ni smart, kiongozi ambaye hana maneno mengi, kiongozi ambaye ukiona akasema kwenye media basi kuna jambo la maana ambalo nitakiwa liongeleke. Wewe mwenyewe ni shahidi ndugu mwandishi. Mara mwisho kumuona Engineer Hersi Said akiwa anaongea ongea kwenye media tu ni lini? Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anajua nikikaa ofisini sasa naitengeneza Yanga hipi. Hata yeye ana ndoto ya kuacha rekodi yake nyuma kwamba nilikuwa rais wa Yanga, ile klabu niliifikisha fainali ya klabu bingwa, sio shirikisho, klabu bingwa nilifikisha fainali. Kwa hiyo wanaokuja waendeleze pale ambako niliishia. Mimi nimefuatilia Super Cup ndugu yangu. Super Cup bwana,
Hii African Football League ambayo amekuja Al Ahly.
namtakia kila la heri. Namtakia kila la heri huyo Misri. Na mimi sio mnafiki. Baada ya kutoka Rwanda nitanunua jezi yangu ya Al Ahly, nitaenda kuwapokea kama kawaida, nitawapokea, nitawasupport kwa sababu wale ni ndugu zetu, hatuna ubaya na Misri, ni wametusapoti sana katika nyanja mbalimbali.
Al Ahly.
Kwa hiyo tutawasapoti na wasihangaike kuleta mashabiki. Mashabiki sisi tupo, tutawasapoti kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho watakapoona sasa jamani, sasa hapa mnatakiwa kuwa na mashabiki wenu, sisi tutawaachia. Lakini kwa hapa Dar es Salaam wao wasihangaike, wapande.
Unaiona nafasi ya mtani mbele ya Al Ahly?
Kwa kweli kusema ukweli sioni Chameleone ndakamkabe halhali. Hapana ndugu yangu, tusidanganyane, mpira uko hivyo, mpira uko hivyo. Naona tano za Yanga wanaweza wakazipata ndugu zetu baada ya kuwafunga, baada ya kutukimbia sisi, Al Ahly atatusaidia, atampiga mtu tano pale, tutarudi tukiwa kimya sana, maana maneno yamekuwa mengi mtaani, wao ni wakubwa.
Al Ahly.
Sasa hacha tuone ukubwa wao ni upi. Wafuzu tutaona ni ukubwa, lakini kama hawajafanya vizuri hakuna ukubwa wowote. Kwa hiyo sio ni wameshindwa kujaza basi hata tano, unategemea wataenda kumfunga huyo mtu?
Lakini huko Bunju watu wanakiwasha huko, zinapita timu zinapigwa 6-6, umeziona?
Hiyo timu unaijua
Cosmo.
ni timu gani? Ni timu gani? Sasa
Sasa wenyewe mnacheza na kina Kiluvya.
Kilivyo aliomba friend mechi, Juzi Simba ametafuta bodaboda, amewaunganisha, amecheza. Na ndio maana umeona yule aliyempost yule Mzanzibar amekana kwamba mimi sijacheza na Simba. Kwani ukiingia kwenye page yao matokeo bado yapo yale? Yapo. Unajua bwana, tusidanganyane, wala mpira unachezwa hadharani, sio mchezo wa kujificha. Mpira unachezwa hadharani sana. Kwa hiyo tusidanganyane, Simba ana uwezo huo. Ni msemaji tu anawasaidia kuwapaisha, na ndio maana kuna muda pia anakosea. Kwa hiyo wajipange, warudi chini, wafanye vizuri, tutawasupport. Lakini mimi nafikiri Simba wangeenda pale Salamanda akamfuata Engineer Hersi akaonyesha ni namna gani ya kutengeneza timu yao, wakaacha hizi porojo za mtaani, wakaonyeshwa ama Ally Kamwe akawasaidia namna ya kuitengeneza timu. Timu haizungumziwi tu kwenye maneno kwamba mimi na timu nzuri, mimi na mchezaji mzuri, hapana. Timu tunaonyesha kwenye pitch pale, mpira mzuri unaonyeshwa kwenye pitch. Kocha wao kila siku anakuambia timu haiunganiki. Ana msimu wa pili kama sikosei. Lakini Gamondi amekuja juzi tu hapa, ana mechi mbili kwenye ligi. Unaiona sasa Yanga inataka kucheza mpira gani? Wewe unajua mfumo wa Simba mpaka leo? Huwezi kuufahamu mpaka leo. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba Simba hizi friend match anazocheza zitamfanya yeye akafanya vizuri kwenye hiyo michuano ambayo yumo. Huo ni uongo, huo ni uongo. Haja ajifunze pale Avic Town. Haachane na mambo ya kwenda nje kwamba eti naenda kuweka kambi nje. Unajua tunapokuja kukosea, wenzetu wanapoweka kambi nje ya nchi yao hawadedicate sana kwenye pitch, wanadedicate sana kwenye business. Simba na Yanga hatujafikia huko. Kwa hiyo ni vurugu tu kwamba imeonekana mimi nimeenda Uturuki, wewe umebaki Avic Town, lakini ukiangalia aliyebaki Avic Town mpaka sasa hivi ana mwanga bora kuliko ambaye ameenda Uturuki kufanya utalii. Zile pesa wangeenda kutafuta mchezaji mzuri, wangeachana na wachezaji wa makundi makundi ambao wanawasajili hawaeleweki, wakija huku wanawapamba, afu mwisho wa siku baadaye kila shabiki anaanza kumnyoshea kidole. Hivi ni vitu ambavyo ndio maana hata bosi wao akilala akiamka ana tweet anasema nilitoa bilioni 3 kwa mimi nisilaumiwe. Ni vitu ambavyo hawako smart sana kwenye usajili zao.
Mchezaji gani umekutisha kutoka kwa kidogo ulikustua hata utumbo?
Pale Simba bwana.
Au Bin Kramo, Kwame, Chefondo Malone, goalkeeper huyo Ayubu Rakledi.
Pale kusema kweli mimi huyu kipa kadaka mechi gani? Kadaka mechi gani huyu kipa?
Ayubu Rakledi.
Kuna mmoja walimleta hajafika da, wakasema majeruhi. Anadai. Na huyu Mwarabu aliyomsajili
Nyanda huyo.
umemwona hata kwenye friend match? Hata friend match wanampanga yule dogo. Sasa unamleta foreigner akae bench. Atazama foreigner wa Yanga wale. Ni nani ambaye hujamuona akicheza? Ni nani ambaye hujamuona akicheza? Lakini kuna foreigner wa Simba kibao wako bench. Kwa hiyo ni usajili wa miemko amefanya. Ni usajili yani wakisikia, unajua wakisikia Engineer Hersi anamfuatilia mchezaji basi wanajua yule ni mzuri. Kumbe ule ni mtego. Hersi akimtaja huyu kumbe kuna mwingine yuko nyuma ambaye ndio makini zaidi kuliko yule. Alafu mtasikia sasa usiku tunashusha kitu au wanadanganyana. Juzi kati hapo umeona kati ya bosi na msemaji wamepishana maneno, huyu anasema amemwiba mchezaji, huyu anasema tulimsajili akiwa Sudani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ifike wakati sasa wakae chini wajifunze kwa Engineer Hersi Said, wajifunze kwa Ally Kamwe na viongozi kwa ujumla kwa Young Africans.
Naona sasa mnanyosha sana vidole kwa wachezaji wetu, lakini nyinyi mbona hamjiangalii? Skudu Makudubela amekuja mechi moja tu majeruhi, sasa hivi ana dance dance tu, hamna anachokifanya. Hizi unazo unazisikia.
Unajua baadhi ya mashabiki ambao hawajui mpira ndio anaweza kushtuka majeruhi ya mchezaji. Kwa mtu ambaye anafuatilia ligi ya South Africa, hakuna mtu asiyemfahamu Skudu Makudubela, hayupo. Kupata majeruhi ni moja ya mchezo, na majeruhi alipata kwenye mechi ya Azam. Uliona ule mchezo aliochezewa na yule mchezaji wa Kaminko, uliona ule mchezo ni mchezo ambao sio wa kiungwana, lakini mwisho wa siku ni mchezo wa mpira ambao huwezi kuupinga. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Yanga wameingia chaka kwa Skudu, sidhani na atakuwa anatakiwa kufikirisha sana kuhusu Skudu Makudubela. Skudu ni mchezaji mzuri, Skudu ni mchezaji ambaye amekuja kuipandisha hadhi ligi yetu. Hatukuwahi kuwa na mchezaji yoyote kutoka South Africa kuja kucheza ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unaona improvement ya viongozi wa Yanga ambayo inaendelea kuwepo. Tazama kama tulivyomleta Mayele, kila mtu alikuwa anasema tumesajili bendi ya ngoma. Mwisho wa siku ile timu ndio ikaja ikafanya vizuri, ikawanyanyasa 2 years, tukachukua back to back, tukawa tunafanya vizuri, tukafika finali ya kombe la shirikisho na ile bendi ya nini?
Bendi ya muziki waliokuwa wanasema wao. Na ukitaja top score, ukitaja striker ambaye anacheza ligi ya ndani sasa hivi katika 10 huwezi kumkosa Mayele Fiston. Huo wote ni ujasiri aliofanya Engineer Hersi Said kumleta na kumtambulisha kwenye ligi yetu na hapo baadaye kwenda kumuuza huko Arabuni. Kwa hiyo hata kwa Skudu bwana, muda utaongea.
Kelvin.
Muda utaongea.
Lakini unaamini kwa Skudu yaliomo bado yamo?
Yaliyomo bado yamo.
Yamo.
Waombe mechi, tumpange Skudu. Alafu apange beki yoyote wanaomtaka wao. Yaani waombe mechi alafu aweke mabeki wote kwenye hiyo mechi hiyo, alafu tujue Skudu ni mbovu au sio mbovu. Kipimo sahihi cha mabeki wa Simba ni Skudu Makudubela. Hicho cha mabeki wa Simba ni Skudu Makudubela.
Kipimo sahihi? Kwa hiyo bado hatujamuona Chemalone, hatujamuona Inonga mpaka watakapona nini na Skudu pale.
Inonga alikuwa anasifiwa kuwa beki bora, hivyo kutana na Mayele tukajua ubovu wake. Kwa hiyo na hao wote unaowataja kipimo chao sahihi ni Skudu Makudubela atakapokuwa uwanjani.
Bwana we. Wa Young Africans hawajaishiwa kutamba, ila tumalizie na hili Kelvin. Sasa hivi si ushindani umehamia kwenye mabasi? Kila mmoja anatamani aende akafanye makubwa uwanja wa ugenini. Nyinyi Rwanda, tani wako Zambia, na yeye tayari mabasi mawili makubwa yamekwisha jaa. Nyinyi mabasi mawili makubwa yale la engineer na la makamu yameshajaa na mengineyo kutoka matawi mbalimbali. Lakini wamesema wakifika kule na mtaani wataingia na watachukua mashabiki wa kule. Sisi tutakuwa tupo huku. Tutakuwa tunaona nani amejaza, nani hana, lakini kwa upande wako na mimi nani atakuwa na mashabiki wengi zaidi kule ugenini?
Siku zote Simba hajawahi kumzidi Da Young Africans kwenye swala la mashabiki.
Kwenye upande wa mashabiki.
Siku zote hata kipindi nikikumbusha miaka 5 nyuma, kipindi Da Young Africans tuko kwenye hali ngumu, bado tulikuwa tunaongoza kwa mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo swala la kujaza mashabiki hila halina wasiwasi kwa Da Young Africans. Na nikupe taarifa ambayo hata msemaji wetu hajasema, mpaka sasa magari karibia 50 mabasi. Sio Costa, mabasi.
Sio Costa.
Mabasi U-turn yameshajaa. Na taarifa ambazo tunazo kuanzia mashabiki wa Rwanda wote wanaitamani kuiona Da Young Africans. Ni fursa ambayo kila mtu anatamani kuiona, ni fursa ambayo ipo kwa kila nchi inatamani Da Young Africans wakacheza kwenye uwanja wao. Sasa Rwanda wanatumia kama hiyo fursa pekee ambayo ni leo, ni baada ya mwezi huu hakutokuwepo na game tena, labda itokee timu nyingine iombe kwamba Rwanda ndo wawe wenyeji. Kwa hiyo ninavyokuambia mpaka sasa Al Merrikh sidhani kama watafikisha mashabiki 1000 uwanjani. Da Young Africans tuna mashabiki ambao tunajielewa na tunajiamini linapokuja swala la kuisupport timu yetu. Upande wa pili mabasi mawili sasa hivi nimeona wana promotion ya kuchangishana bukubuku, wakiita ni bahati nasibu. Ile ni promotion ya kuchangishana bukubuku ili timu yao iweze kusafiri. Sio kwamba wametengeneza. Sasa hivi wamekuja na back to school. Ule ni uongo. Ni kitu ambacho Yanga wameshakifanya, kwa hiyo wanapitia kwenye zile njia, ila wamebadilisha tu slogan yao kwamba sisi ni back to school. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mnyama Simba ana mengi ya kujifunza kwa Da Young Africans. Simba ana mengi. Mimi ndugu mwandishi nataka nikwambie kitu. Simba akifikisha magari 10, mimi nitakulipia tiketi ya VIP.
Mimi sasa ndo unalipia.
Nitakulipia tiketi ya VIP ya kusafiri na Da Young Africans nchi yoyote utakayoenda kucheza mpira.
Bruno chukua hii. Simba akifikisha
Hakifikisha mabasi 10 ya mashabiki kwenda Zambia.
kwenda Zambia.
Ndugu mwandishi, mimi nitakaporudi tarehe 17 nifuate, nitakulipia tiketi ya VIP. Tena nitaenda kukabidhi pale Salamanda kwa Engineer Hersi Said akiwa anaona. Akifikisha mabasi 10 Simba. Sasa hizi ni propaganda ambazo wao wanazo kwamba hawawezi kusafiri na timu. Wewe shabiki wa Simba mtaani humu tangia leo asubuhi umeona na wangapi wamevaa jezi?
Sasa usitaki unigombanishe.
Huo ni uhalisia, huo ni uhalisia. Unajua kuna vitu ambavyo vinajionyesha na kuna vitu ambavyo unaweza ukamdanganya mtoto mdogo lakini baba kanidanganya pale.
Kwa hiyo nyinyi ndo mnatamba na jezi zenu mtaani. Ni nyinyi tu.
Tunavaa jezi, tunalipa viingilio. Sasa hivi mimi mwenyewe naondoka na basi la semaji. Mimi mwenyewe nishalipa hela yangu 150,000, naondoka na basi la wasemaji. Umeona? Kwa hiyo tangia tumetangaza wenzetu na mabasi mawili. Alafu nategemea siku 4 hizi zilizobaki wakajaza mabasi 10. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakipo. Tutaendelea kuwafunza namna ya kuisupport klabu, namna ya timu inapokuwa inafanya vizuri inatakiwa isapotiwe, kipindi cha mpito timu inatakiwa isapotiwe, kwa sababu kuna ubora wa klabu haudumu milele. Ubora wa klabu unafifia, alafu baadaye mnaangalia wapi mmekosea ili muweze kuipandisha ile klabu yako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Wenzetu wazidi kujifunza kwetu.
Sawa. Bwana mimi Kelvin, hiyo ya kusema kwamba bwana Simba akimaliza mabasi 10 au akifikisha mabasi 10 tiketi yangu ipo vile, ipo pale pale.
VIP, siwezi kuisahau ndugu yangu.
Hiyo sisahau. Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu.
Huyu ni Kelvin, shabiki wa Young Africans na mwanachama. Nilikuambia hapo awali kwamba moja kati ya sifa za mashabiki hasa hasa wa Simba na Yanga ni kuisemea mazuri klabu zao, lakini wengi wao wanafahamu na wanaujua mpira. Bila shaka tangu nilipoanza mpaka hivi sasa mengi umeyafahamu, lakini pia umeenjoy na utakiri kwamba kweli boli lipo na analifahamu Mr. Kelvin. Mimi naitwa mtaalamu Rajad Aziz Ali Shentembo, wewe niite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii, na tunapewa nguvu kubwa sana na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, Kenya, lakini pia Rwanda kwa uharaka. Kuchagua Toshkago umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana pale. Vunja Bei, wauzaji wa viwalo vikali OG originali na zile jezi za Simba, Yanga, Singida Big Stars unazipata kwao Vunja Bei. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.